Sana sana, niko poa ya huko wa kutosha.
Uzima upo na ulalamiki.
Lalamike nini shehe? Siwezi kulalamika, mimi niko fresh kabisa kabisa.
Ndio.
Ndio.
Bana brother Ibrahim, yako mambo mengi kweli kweli kwenye soka letu hapa nchini, lakini safari hii mimi na wewe nataka tupige ama tubishe hodi kwenye klabu ya Yanga. Mambo ni mengi kweli kweli. Young Africans ambayo imeondolewa kwenye mashindano makubwa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, wengi wanaizungumza Yanga kama imepotea, na ukitazama jinsi ambavyo wanacheza kuna maswali mengi sana kujiuliza, lakini Yanga hii hii nyota wake wengi ndio wanahusishwa na timu kubwa barani Afrika na nje ya ardhi ya Tanzania. Unadhani nini hasa ambacho kiko ndani ya Yanga kwenye hawa nyota ambao wanaonekana kama vile wameipoteza Yanga kwenye ramani, lakini hawa hawa wamegeuka kuwa lulu barani Afrika?
I say, ninachoweza kukisema kwangu mimi, kwanza naheshimu ubora wa wachezaji wa Yanga waliokuwa nao, kwa maana kwamba ndani ya ligi yetu timu ambayo ina wachezaji bora kwenye ligi yetu hutoacha kuitaja Young Africans.
Okay. Ndio.
Lakini kwenye swala zima la ofa ambazo zinazosemekana, nakiri ubora wa wachezaji wa Young Africans.
Yes. Yeah.
Lakini kama chuma cha Mjerumani na mashaka makubwa sana na ofa hizi ambazo zinazozungumzwa katika mitandao ya kijamii.
Yeah.
Ninachoweza kukisema ni kwamba Young Africans wamepata mahali pa kujifichia baada ya kuvurunda michuano ya kimataifa, kwamba waanzishe rumors kwamba kuna wachezaji wao wanahitajika huko, sio kweli.
Ala.
Hakunaga timu ambayo inataka mchezaji ambaye amefeli, sio kweli.
Okay. Kwa hiyo tafsiri sahihi ni kwamba Yanga wao ndio wanatengeneza story na hakuna timu zinazowataka kina Mzize na Aziz Ki.
Sio kweli. Moja kati ya timu ambayo inaongoza kwa propaganda kwa hivi sasa Tanzania ni Young Africans.
Ala.
Yes. Kwa hiyo hiki kinachoendelea kama kweli ni kweli, nadhani watoke hadharani waseme kwamba ofa hii hapa.
Ndio. Lakini
Lakini mimi kama chuma cha Mjerumani naweza amini ninachokisema ni kwamba Young Africans wanatafuta uchochoro wa kujifichia baada ya kuvurunda ligi ya mabingwa barani Afrika. Hakuna timu ikataka mchezaji ambaye hana ubora wa level ya Afrika, sio kweli. Kwani Mzize kafanya nini Afrika?
Mzize amekuwa bora sana kwenye mashindano Yanga ambayo aliocheza kimataifa.
Amekuwa top scorer. Ubora kwenye nini?
Mechi chache ameonyesha uwezo mkubwa Ibrahim.
Mashindano gani? Hapana, hapana. Mazembe ni timu ambayo ishajifia miaka mingi.
Okay.
Amini ninachokwambia. Kama unamsema kwa goli ambayo imefunga Mazembe, Mazembe ijifia muda mwingi sana, si ndio?
Yes.
Dodoma Jiji ni timu mbovu sana kwa level ya Afrika. Kama utasema uanze kuchukua ubora wa Clement Mzize kwa kuifunga Dodoma lile goli la hovyo kabisa, kwa kuifunga TP Mazembe ambayo ishajifia, ni mchezaji mzuri, lakini kuna ofa za aina mbili.
Yes.
Hii ni ofa pengine ya kliniki, sio ofa ya kwenda mazima, ya kwenda kliniki.
Hii ni ofa na sio ofa.
Ofa ya kwenda mazima.
Yeah.
She, hakunaga hicho kitu. Hakuna hicho kitu. Mimi ndo nimesema chuma cha Mjerumani.
Sawa.
Yes, kuna ofa mbili. Kuna ofa ya kwenda mazima, kuna ofa ya kwenda kufanya kliniki. Ndo yake kina Selemani Mwalimu unaoyasikia wewe, ndo yake na Clement Mzize.
Okay.
Haingii akilini Clement Mzize apate ofa kutoka Ligi 1 Ufaransa, aende mazima. She, Pape Ousmane Sakho ligi daraja la kwanza Ufaransa kafeli.
Okay.
Si ndio? Na ameenda kule kwa tiketi ya goli bora la Afrika. Uongo kweli?
Kweli.
Hawezi akaenda Mzize, ni propaganda tu hizi.
Lakini hizo propaganda ambazo unazisema, kwa nyakati tumemwona rais wa klabu ya Yanga ambaye pia ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Said, akiwa Morocco kwenye ofisi zake mpya, alizungumza kwa madaha kweli kweli kwamba amepokea ofa kutoka kwa klabu kubwa pale Morocco, Raja Wydad, na amewataja wenyekiti wa hizo timu na marais, amesema ni washikaji zangu na waheshimu, waje tukae mezani, maslahi yakiwa vizuri nitawaachia wachezaji wanaowataka.
Yeah. Sawa. Ndio.
Inakuwaje unasema propaganda?
Unajua, moja kati ya kitu ambacho management ya Young Africans inajaribu kuweka upepo sawa, kwa sababu hakuna mwanachama wa Yanga au shabiki wa Yanga ambaye anajua Gamondi aliondoka kwa sababu gani.
Sababu zipo.
Zipi?
Wanasema aliacha uhuru sana, wachezaji wakawa wanapoteza fitness, viwango vyao vikawa vinashuka, alishindwa ku maintain.
Kwani Gamondi yeye ndo amewaajiri wachezaji wa Yanga?
Hapana.
Ambao amewaajiri si wa viongozi wenye mamlaka ya kusema kulingana na nature ya nchi yetu wachezaji wetu hatutaki kulingana na mazingira yalivyo.
Yes.
Ni Gamondi, ni viongozi.
Viongozi.
Sasa unawezaje kumtumia unaweza kumtumu kocha Gamondi kwenye eneo hilo kivipi?
Lakini
Hapana. Unanipata vizuri?
Yes.
Sikiliza Data Sports. Ni kwamba hata kama engineer amesema kwenye ofisi za aka kule, ni propaganda tu.
Okay.
Amini ninachokwambia mimi. Ofa ambazo wamezipata wachezaji wa Yanga ni kwenda kufanya majaribio.
Sio kwenda mazima.
Ala.
Na hapa wanajificha baada ya kuvurunda ligi ya mabingwa. Nisikilize data, acha ubishi, nachokuelekeza mimi.
Ambokile. Ambokile.
Ndio.
Ofa tu ya Mzize wanakuambia wanajenga uwanja Jangwani. Inakuwaje majaribio wanatoaga pesa Ambokile?
Data nisikilize. Nisikilize. Waleta hiyo ofa shilingi kadhaa hii hapa iweke pale.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Waiweke pale. Hawa wakichukua mchezaji kwa mkopo wasemi. Unalipata vizuri?
Hapo umepiga.
Mchezaji akija kwa mkopo wasemi. Leo ametoka hadharani kwamba Mayele alimuuza wao. Wewe una hakika Mayele alimuuza wao?
Ndio wanavyosema.
Waseme shilingi ngapi alimuuza?
Sasa hizo wanasema ziko ndani kwenye management.
Haiwezekani.
Mipango ya timu hiyo.
Hakuna mchezaji wa kwako amekuwa top scorer kwenye Confederation au kafanya vizuri. Lazima ujimwambafai kwamba hii ni timu ya kuuza wachezaji. Tumemuuza mchezaji, gharama yake ni hii. Hawa cha kwanza, moja kati ya timu ambayo inajiendesha kwa hasara msimu huu ni Young Africans.
Ndio. Kwa nini?
Kitendo cha kuwabakisha wachezaji wao ambao walifanya vizuri msimu uliopita, maana yake budget iliongezeka.
Yes. Ndio.
Unanipata vizuri?
Very sure.
Wakiamini kabisa kwamba hawa wanatupeleka mbali kwenye mashindano ya kimataifa ya CAF Champions League.
Ndio.
Wamefeli. Na inawezekana moja kati ya sababu ambayo ilimfanya Azizi kubaki pengine ni mzigo ambao Young Africans alimuongezea. Lakini Yanga ameshindwa kuifikisha pale ambapo Yanga malengo yao yalikuwepo kwamba tukifika robo finali huu mkwanja unarudi.
Okay.
Si inajiendesha kwa hasara.
Ndio.
Ndio maana wameingia kwenye hii propaganda hii. Shekha, nisikilize wewe. Yaani inaweza ikatokea kwa timu ambayo imefeli, si ndio?
Ndio.
Na wachezaji wake kununuliwa. Inategemea na kitu ambacho amekifanya. Mfano, kikosi cha Malmo kilishuka ligi, si ndio?
Yes. Ndio.
Ya Afrika ya Kusini.
Very sure. Yes.
Alichokifanya Langa Chivaviro
Kilikuwa kikubwa sana.
kikubwa, alishajitangaza yeye mwenyewe.
Yes. Timu nyingi zilikuwa zinamtaka ikiwemo Yanga wenyewe hawa walikuwa wanamtaka.
Haya, huyo Mzize kajitangaza wapi? Tuulizane hapa. Ndio maana nakuuliza kwenye mechi ya Dodoma, mechi ya kimataifa ipi?
Si mashindano ya kimataifa. Na Mazembe aliwasha Mzize.
She Mazembe shakufa Shekhe Mazembe. Mazembe mbakia historia tu Data Sports. Amini ninachokwambia. Yaani sasa hivi kwenye historia Mazembe ni wapo.
Ndio.
Lakini sasa ujisifie kuifunga Mazembe, Mazembe shakufa. Yanga wanajificha kwenye uchochoro wa kufanya vibaya kimataifa, wanasema mpokea ofa. Unakuja kumchukua nani pale Shekhe? Hao wachezaji size yao ni Confederation ndani, FA pamoja na ligi, ndio mashindano size yao haya.
Ndio.
Sawa? Na ukitaka uone ameshaanza kuwapalia, wameshaanza kuleta tuhuma za waamuzi wanaopendelea Simba, sio kweli. Sawa? Waamuzi, yani timu ambayo imeongoza kupendelewa na waamuzi mpaka dakika kwenye ligi ni Young Africans.
Kwa nini Yanga?
Hawa wamefunga goli la mkono hao. Mbona hakulalamika?
Sasa wanasema
Aliyechezesha nani? Injinia au mwamuzi?
mambo ya kale hayo.
Ya kale kivipi?
Wanasema kwamba sahihi.
Wao wenyewe wameanza kumsema kwamba huyu Brabaka ni Maradona.
Yes.
Kwa nini wasemi hapana? Mwamuzi pale alivurunda. Fomu ya Simba inaisumbua Young Africans.
Fomu ya Simba ndio.
Inaisumbua Young Africans. Na hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela.
Udugu mali.
Unaanza kuwachekecha kwanza kuleta ofa za uongo.
Ndio.
Na mimi ninachokuambia shekhe, hivi wewe Mzize unampeleka wapi? Maana nimesikia propaganda nyingi sana.
Al Ahli Benghazi.
Benghazi ya wapi? Ya huko Uarabuni?
Libya huko.
Hakuna kitu kama hicho. Siasa hizo.
Siasa za mpira.
Siasa hizo. Tena Yanga waache haya mambo. Waache haya mambo. Wa focus kwenye mechi za ligi. Ni aheri waambie wanachama wao ligi ya mabingwa walifeli kwa nini? Kocha Miguel Gamondi aliondoka kwa sababu gani?
Ndio.
Wasianze kujificha kwamba wana wachezaji bora wanaota. Hakuna sheke. Haya, mtu aache kwenda kuchukua wachezaji timu kama Orlando, Ahli na matimu mengine Farabati huko. Yanga kwenda kumchukua nani? Ah, pambanie ligi na FA hapa. Shughuli yao ishawaisha.
Bana, mambo ni mazito kweli kweli. Chuma cha Mjerumani bila kupepesa macho anakuambia shughuli yao imekwisha hapa. Kuna propaganda ndizo ambazo zinatengenezwa, lakini umepata kumsikia mengi akiyazungumza kuwasihi wananchi waongeze focus yao kwenye ligi, waachane na propaganda. Mimi na wewe tupo hapa kwa ajili ya kupata madini kutoka kwake chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile.